Watu wanapoingia kwenye maasi huwa wanaingia kweli kweli, wanasema ukiipata haramu au ukiingia kwenye jambo la haramu, chagua haramu iliyonona. Huu ndio maneno ya ujanja ujanja haya. Haya ndiyo maneno ya wajanja katika ulimwengu. Wanasema ukiipata haramu bwana, usichague haramu ya ovyo ovyo, kula haramu iliyonona. Aliyekula haramu iliyonona atakutana na moto ulionona vile vile. Ndio, lazima akutane na moto ulionona. Moto ulionona ni upi? Ambao una machungu makali. Allah kauchagua moja kwa moja, anausema moto ulionona ni Jahannam. Huu ndio moto ulionona. Tena Mwenyezi Mungu anajigamba kuizungumza Jahannam kwa kila hali. Inna jahannama kanat mirsada, hakika moto wa Jahannamu ni wenye kunyemelea hivi. Ikiwa leo mtu demu anamnyemelea hivi namna hii, ananyemelea demu apate asionekane na watu, kinyemela nyemela hivi, na demu anasaidia kunyemeleana baina ya mwanamume anamtaka na yeye. Unajua hata ukitaka kuja usije saa hizi, wote wananyemeleana, nani atampata mwenziwe? Hapa ukitaka kuja usije saa hizi, maana mtaa huu una watu wa Mbeya wa Mbeya. Wewe unaona tabu gani dhambi yako kufanywa umbea ukapata uwezo, yaani ile dhambi ukafanywa umbea usipate uwezo wa kuifanya, unaona tabu gani? Si ushukuru, seme alhamdulillah, watu wamenifanyia umbea mpaka nimeshindwa kufanya dhambi, alhamdulillah. Lakini mtu mbaya ndo atakapoendea watu, mmezidi umbea, mmezidi, mnaona mwenyewe bwana alishaingia, mnaniletea umbea mpaka mmemfukuzia. Tena wakati wasema mmenitoreshea ndege wangu. Wewe ndege wewe. Yaani katoroshewa ndege wake. Watu mahabithi wana maneno ya ajabu ajabu. Kantoroshea ndege wangu, alikuwa kishaingia kwenye target. Inna jahannama kanat mirsada, hakika moto wa jahannam umekuwa ni wenye kunyemelea hali ya juu kabisa. Yule ananyemelewa habari hana, litwaghina maaba, alafu ni mafikio mabaya kwa kila ambaye aliyechupa mipaka. Labithina fiha ahqaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hawatokaa humo isipokuwa watakaa zama ambazo hazina mahesabu. La yadhuquna fiha baradan wala sharaba, watu wamezoea ubaridi ubaridi, na hapo ndipo wazungu walipoangalia starehe walikuta katika starehe hasa inafurahisha baridi yenye unyevu unyevu hivi, alafu mtu akawa hana wasiwasi, afya yake nzuri, akiwekwa baridi baridi anaona raha. Ndipo ilipoonjeshwa air condition.